Leo nataka nifundishe ni jinsi gani ya customize website yako kwenye WordPress. Cha kwanza unafungua WordPress yako, mfano channel zetu ni hizi hapa. Unafungua ka channel ambayo unaenda kucustomize. So unakuja hapa kwenye WordPress admin, una click. Baada ya kuclick unaiacha ifunguke. So inafunguka ndo hivyo. So hizi ni kurasa zote ambazo nani plugin ambazo zote zinapatikana kwenye website yangu. So kitu cha kwanza nakuja hapa kwenye appearance, ndo hii hapa inaonekana. So hii hapa ni ya kucustomize muonekano wa website yako. Hii hapa ni kucustomize yaliyomo ndani na hizi zote hapa. So sisi tutakuja tunataka kucustomize muonekano wa website yetu. So tunaweza tukaja tukaclick hii hapa customize, na website yetu waga inaonekana kama hivyo, sehemu zote zinakuwa zinaonekana. Kidogo ifunguke, iko slow. Ya, ndo kama hiyo hapo inakuja, hii hapa inakuja. So kama unavyoiona kuna vitiki fulani hivi vya kalamu. Kwa hiyo hivi vitiki vinakupa urahisi wa kwenda kufikia sehemu ambayo unaenda ku customize. So kwa vile tunataka tuende hatua kwa hatua, nitakuonyesha ni jinsi gani unaenda ku customize hiyo nani. So kama tulivyokuambia, kitu ambacho tunaenda kukifanya ni hapa kwenye widget. Oh, sorry. So kuna hii hapa ndo tunaita menu. Hapa tunaenda kucustomize menu zetu. Hii hapa inaitwa menu. Yaani hapa ndo kunapatikana page na vitu mbalimbali ambavyo unaweka ili vionekane, viwe na muonekano. So kwa mfano hivi hapa, kwa mfano hizi hapa ndio zinatakiwa ziwe na muonekano. Taweza nikatoa mfano, tuseme mfano hii website, mfano hii hapa. So menu ambazo tunazungumzia ni hizi hapa. So hizi ndo tunaenda kuziongelea. Kwa unawezaje kuziweka mfano menu hivi ukaiseparate. Unaweza kuona hii ina options zingine, lakini hii hapa iko shop yenyewe, hii hapa iko shop. Mfano hii hapa blog ina about ya sasa. Kuna namna gani unaweza ukafanya hivi, ndio kitu ambacho tunaenda kujifunza kwenye menu, kwenye page za Facebook ndani ya menu. Kwa hiyo baada ya hapo tunaangalia, unaona tulivyoiweka hivi. Sasa kitu cha kwanza jinsi ya kufanya hapa kucustomize hizi page ni kwamba una click mouse ya una click kwenye mouse ya kompyuta yako, sijui unatumia nini. Kwa hiyo hii hapo unatakiwa uibonyeze, uisogeze hapa. Kwa hiyo nikisogeza kwa mfano hapa, mfano hii hapa naisogeza hapa. Kwa hiyo hii hapa inakuwa inajitegemea. Kwa mfano unasogeza zote hivi. Kwa hiyo hizi zote zitakuwa ni page ambazo zinajitegemea. So nakuja hapa ndo sehemu ya kusave. Na save kwa mfano. Baada ya kusave narudi kwenye page yangu. So na restart. Unaona zimebadilika, ndo hizi hapa zinakuwa zinaonekana. Sasa ikiwa kwamba hizi page zangu mimi zinataka kama hivi mfano job dashboard na hii submit hii hapa resume, inatakiwa niweke hapa kwenye job statement, kwenye jobs. Kwa hiyo hii hapa shop nini ijitegemee. Kitu ambacho tunaenda kukifanya hapa ndo tunakuja kwenye site yetu. Kumbuka kwamba tulikotoka ni kule customize page, tunakuja kwenye page. Primary page ndio page ambazo zinakuwa ni page zinaonekana kule mbele. Kwa hiyo kitu cha ambacho tunakifanya hii page hapa tunaimeza hapa, tunaisogeza, maana hii page ya job dashboard inakuwa iko chini ya jobs. Kwa hiyo zote tunazi customize, tunazisogeza, tunasogeza hii nayo hapa, tunasogeza hii nayo hapa. Au kwa mfano ningetaka kila page iwe inabeba customize yake, kwa mfano, iwe inabeba sehemu yake. Kwa mfano hii hapa naweza nikaisogeza hapa, maana hii page iko ndani ya hii hapa na hii iko ndani ya hii jobs. Kwa hiyo ili uifikie hii page hapa inatakiwa ufungue job, uje kwenye job, uje kwenye dashboard ndio uje kuifikia hii nyingine page. Kwa mfano hivi tunaweka hivi. So tukija hapa kwenye shop tunaangalia about you, zote ziko sawa.
Au kwa mfano nikitaka nibadilishe, naweza nikageuza hii hapa. Kumbuka ina forum na tunaweka kwenye blogs. So kitu ambacho tunafanya tuna save. Baada ya kusave tunarudi kwenye page yetu. Page yetu ndo kama hii. Sasa utaona hizi zote zitakuja ziingie hapa. Tuna restart page yako, ndo kama hivi zimebadilika. Kwa hiyo unaweza ukaona hii hapa zimekuja hapa na hii job forums yote imekuja hapa. Kwa hiyo hii ni njia rahisi ya kucustomize page yako. Kitu kingine ambacho ningetaka nizungumzie tukiwa hapa ndani ya customize, jinsi ya kuongeza page nyingine. Kwa mfano hizi zilizoko hapa zitoshi, unataka uongeze page nyingine, kwa hiyo una click hapo. Kwa mfano unataka uongeze home, unataka uongeze post, unataka uongeze product, unataka uongeze testimony, vyovyote ambavyo unataka kuongeza. Kwa mfano tunaongeza testimony. So tunaangalia aina za testimony ambazo tunaziweka. Kama kwa mfano hii tunaiweka hapo, tuna click inakubali. Kwa hiyo hii hapa tayari inakuwa nimeweka. Ngoja nirudishe namna gani. Unaweza kuibonyeza kwenye plus ikawa inakubali. Kwa mfano hivi unabonyeza tena, ndio hapo inakubali. So tunatafuta nyingine labda ambayo tunaweza tukaiweka kwenye page yetu. So tukiangalia hapa tunachukua ipi? Ngoja tuangalie. Kama kwa mfano tunachukua hii ya post, mfano tunachukua hii ya product, oh, sorry. Tunachukua hii ya product. Kwa hiyo unaona hapa tumeongeza page. Hivi ndio namna gani unaweza kuongeza page. Kwa hiyo unakuja kuitafuta. Kama kwa mfano page hujaiona hapa, mfano kitu ambacho hujakiona, unaweza ukaandika ikatokea, unaandika page ukatokea. Kwa hapo una save. Baada ya kusave hizo page dakika 0, wale tunarudi kule kwenye page yetu, tuna refresh. Kwa hiyo unaona hizi hapa page zimeongezeka, tunaongezeka hizi product kuna na all testimony. Kwa hiyo ndio page ambazo tumeongezeka. Tena tunarudi kule kwamba tunataka tuzitoe hizi page zetu. Kwa mfano tunatoa. Kwa hiyo unakuja hapa ku remove, una remove na hii remove hapa, una save, akisha umesave. Kwa hiyo baada ya kusave tena unakuja huku una restart. Kwa hiyo zinakuwa zimeondoka hapa. Kwa hiyo hii sehemu ya hapa mbele ndio inaitwa end website, yani ni sehemu ambayo inakuwa ya mbele ya juu, kwamba mteja akiingia ni vitu ambavyo vinakuwa kwenye menu ya page yako. Mteja akiingia ni vitu ambavyo vinamkaribisha mteja wako, anaweza akaviangalia akiwa anatafuta kitu fulani kwa urahisi. Kwa hiyo unaweka vile vitu ambavyo vinakuwa vya urahisi. Sasa nataka nikuongeze, ikiwa mfano page haipo na unataka kuongeza, kwa mfano kuna namna gani unaweza kuongeza page yenye? Unaweza kuongeza page kwa kutumia linki yako. Kwa mfano unataka uweke kuhusu website fulani, mfano kuna website vile, mfano unataka uweke kama vile Amazon, mtu akiklik aende moja kwa moja kuhusu ile website. Kwa mfano hapo naweza naandika linki ya website husika. Mfano unasema duka la urembo, mfano duka la urembo, alafu tunaweka hapa jina duka la urembo. So hii hapa tunaiadd inakuwa inaongezeka. After that tuna save kama kawaida yetu, tunarudi kule tuna refresh page yetu, unaiona hii duka la urembo inakuwa hapa. Kwa hapo tunaweza tukaklik, tutakuwa tumekosea website, lakini hivyo ndo namna unavyoweka. Ngoja niangalie hii hapa. Oh, okay, duka la urembo.com. So turudi kidogo, duka la urembo hapa tuna kliki. Oh, sorry, niangalie tena. Of course, sawa.
Ngoja tu refresh. Okay, tuna click hapa. Oh, itakuwa ambayo natafuta haipatikani. So hivyo ndo namna unaweza ukaweka link yoyote ambayo inapatikana, ambayo unahakika kwamba hii link inafanya kazi. Ngoja nataka nitoe mfano ambao ni uhalisia. So tuna save hii hapa, kwa tuna clear, tuna restart yetu. So tunakuja kwa hiyo unaweza ukaona hii hapa. Hii hapa imefunguka, ni page nzuri ambayo ina muonekano mzuri. Kwa hiyo ndo hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukatoka ukaweka link ambayo inatoka kwenye website yako ukaweka kwenye sehemu yako, kwenye menu yako. Kwa hapo ni machache. Sasa nataka nikufundishe na haya mengine. Hapo unaona ni primary, yani primary ni kwamba hizi menu zinakuwa na majina. Kwa hiyo nakuuliza primary ni kama vile tu jina ambayo hii primary ni kwamba hizi pages zinakuwa zinaonekana tu sehemu hii hapa. Hizi page zinakuwa zinaonekana sehemu hii hapa ya mbele au kwenye menu unapobonyeza kitufe cha menu. Na hizi hapa ni kwamba ni ambazo zinaitwa kwenye hizi customize, kuna sehemu ya kuweka social media, yani kuna sehemu za kuweka secondary, yani sehemu ambayo unaweza ukaweka, yani inategemea na vile tu wewe unavyotaka kudesign website yako, ndo mambo yanavyoenda. Kwa hapo ndo tunaishia hapo, ndo kwamba kifupi namna gani ya kucustomize page yako. So kitu kingine ambavyo ningetaka nikufundishe kwa leo, jiunge katika channel yetu, video yetu inayofuata. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Asante.